Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Tuombe ili tuende kuingia katika somo letu la vita ya Armageddon. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya huu muda mzuri tena ambao tunakwenda kuyatafakari maandiko yako matakatifu ambayo tutayasoma kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Naomba kwa ajili ya mtazamaji huyu, achilia Roho Mtakatifu kwa ajili yake. Ninapokwenda kufundisha sasa, tuende pamoja na elewe, tuweze kuelewa majira na nyakati katika nyakati hizi za mwisho. Na baada ya kuelewa, e Mungu, chukue hatua kwa ajili ya kujiandalia ufalme wa milele. Baraka za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo zitufunike sote katika jina la Yesu. Amen. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu sana. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Siku za nyuma hapa tumejifunza, tumezungumza tena kwa habari za vita ya Armageddon. Unakumbuka si ndio? Tumejifunza tena kutafakari kwa pamoja kwa habari za vita ya Armageddon. Na nikasema mahusiano sasa yaliyopo. Mahusiano yaliyopo kati ya vita ya Armageddon na vita kuu ya dunia ya tatu. Haleluya. Sasa sijaingia sana katika vita kuu ya tatu ya dunia. Nahitaji kwanza tujifunze kuhusiana na habari za Armageddon. Armageddon. Si ndio? Nakumbuka nisingependa kurudi nyuma. Sasa hebu twende pamoja mpendwa mtazamaji, tusome maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Ezekiel sura ya 38. Tusome mstari mitano tu. Haleluya. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu. Umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu. Sikiliza. Kuna watu wanaunganisha vitu viwili hivi, wanaviunganisha kinakuwa kitu kimoja. Anasema Gogu na Magogu, Gogu na Magogu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna Gogu wa nchi ya Magogu. Nini maana yake? Gogu wa nchi. Kwa hiyo huyu ni mtu. Gogu ni mtu. Sasa wa nchi ya Magogu. Kwa hiyo kuna nchi na kuna watu wanaoishi katika nchi hiyo. Kuna nchi na watu wanaoishi katika nchi hiyo. Kwa hiyo Gogu kimsingi hapa unaona kwamba ni mtu huyu. Ni mtu, lakini sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida kama unaweza kufikiria. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Nilishasema siku za nyuma hapa, nilishasema. Ni mtu, ni mfalme. Unaweza kuwa rais mwenye uwezo na nguvu kubwa za kiserikali, nguvu kubwa za kivita, na silaha kubwa zenye uwezo mkubwa, kufanya maangamizi yenye uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo Gogu huyu ni mtu tayari. Sasa ambaye anakaa katika nchi ya Magogu. Haleluya. Unaweza kaona. Sasa tutaangalia Magogu ni nani? Gogu ni mtu. Sasa Magogu ni nani? Nyuma hapa kwenye clip za nyuma tunakumbuka nilishasema kwamba Magogu ni mmoja wapo wa mtoto wa Jafet. Jafet alikuwa anazaliwa na Nuhu. So nakumbuka tena hapo. Jafet alikuwa anazaliwa na Nuhu. Nuhu alikuwa na watoto watatu, Ham, Shem na Jafet. Sasa Magogu ni descendant, ni mtoto. Ni kizazi, ni mtoto. Anatoka katika viuno vya nani? Vya Nuhu, vya Jafet. Jafet alikuwa anazaliwa na nani? Na Nuhu. Amen. Sasa Biblia inasema hivi, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Rosh. Rosh, mkuu wa Rosh. Kuna vitu hapo ambavyo vimefichika sana. Kuna vitu hapo ambavyo vimefichika sana. Vinahitaji Wakristo waliotulia. Ukisoma kwa haraka haraka mambo haya ni magumu kidogo. Mambo haya yanahitaji mtu aliyetulia. Anayejiita Mkristo, sijui unajiita Mkristo kitu gani au mwanafunzi wa Yesu sijui. Lakini ninachomaanisha nini? Inahitaji uelewa mkubwa na utulivu ili kufafanua, maana ni mambo ambayo pia yanahitaji uingie katika historia ya Biblia, historia ya Ukristo, Historia, jiografia, uingie ndani huku na huku na huku ili kuainisha vitu hivi. Kwa hiyo uingie katika nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubal. Mesheki na Tubal. Ukatabiri juu yake, useme Bwana Mungu asema hivi: tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubal, nami nitakugeuza na kutia klabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hawapandao farasi wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika panga, Wajemi na Kushi na Putu pamoja nao wote wana ngao na chapeo, Gomeri na vikosi vyake vyote, nyumba ya Togarma pande za mwisho za kaskazini na vikosi vyake vyote, naam watu wengi pamoja nawe. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Hizi ni habari ambazo unaweza kusoma kwenye Biblia ukafikiri ni habari za zamani. Ndio, ni habari za zamani, lakini zina maana yake. Haya ni majina. Ni majina ya descendants, ya vizazi, ya watoto waliokuwa wanatoka kwenye viuno vya Nuhu. Haya ni majina ya watoto, ya vizazi, ya descendants waliokuwa wanatoka kwenye viuno vya Nuhu. Sasa majina haya baadaye watu hawa walikuja kumigrate. Walikuja kumigrate, walikuja kuhama. Kwa nini walihama? Nitalizungumzia siku nyingine. Watu hawa walikuja kuhama, walikuja kumigrate, kusambaa, kutawanyika. Nasema hivi, kwa nini walihama? Kwa nini walitawanyika? Nitakuja kuizungumzia. Twende pamoja, usihofu. Kwa hiyo walihama, wakamigrate, wakasambaa. Wakasambalia wapi? Nitakwambieni. Hebu nichukua hapa document nyingine hapa. Hapa tumesoma Tubal. Tubal, Magogu mkuu wa Roshi. Mkuu wa Roshi. Na Meshek na Tubal. Nisikilize. Meshek alikuwa ni mtoto aliyekuwa anatoka kwenye, ni descendants, ni vizazi, ni uzao ulikuwa unatoka kwenye viuno vya Nuhu. Sasa nisikilize, ni Meshek. Nasoma huyo wa kwanza, Meshek. Sasa huyu Meshek kama jina la mtu. Baadaye walipo migrate, walipohamia huko nitakapopasema sasa. Walipohamia hilo taifa au nchi hiyo ikaitwa kwa jina la huyu mtoto. Sasa Meshek nyakati zile iliitwa Meshek, lakini ndiyo Moscow. Meshek, Moscow. Meshek ndiyo Moscow ya nyakati zile. Nyakati zile sana Meshek waliita taifa hili kwa jina la mtoto au kizazi cha mtoto wa Nuhu. Kwa pamoja? Sasa huyu Meshek taifa lake hilo likaitwa hivyo. Lakini Meshek ni jina kwa lugha nyingine lililokuwa la nchi ya Moscow, taifa la Moscow. Kwa nini Moscow waliitwa Meshek? Meshek ni jina lililotokana na mtoto wa nani? Wa Nuhu. Vizazi vya Nuhu, mtoto wa Jafet. Tuko pamoja? Kwa hiyo nchi ya Moscow ikaitwa Meshek. Baadaye kwa kadiri ya miaka inavyokwenda, baadaye Meshek sasa ndio Rusia. Rusia. Ndio pale Biblia inasema Rosh. Sasa ni majina ya lugha za nyakati zile. Rosh ambaye ndio Rusia au Russia. Kusoma unaweza kama Rusia, lakini kimsingi kwa Kiingereza Russia. Rosh, Russia. Ni mtu yule yule, kumbuka. Sasa mpaka leo taifa hili la Russia ndio Urusi. Urusi. Unaweza kuona? Kwa hiyo Urusi ya leo hii, Urusi, taifa hili la Urusi lina nafasi kubwa katika kutimiza unabii wakati wa nyakati za mwisho. Nisikilize. Maandiko, Biblia, neno la Mungu linavyosema. Tunavyosoma tumetulia. Tunagundua kwamba Urusi, taifa la Urusi, Russia, Urusi iliyokuwa Moscow, Meshek, Moscow, Russia, taifa hili la Urusi lina nafasi kubwa katika kutimiza unabii katika nyakati za mwisho. Kwa unaweza kuona taifa la jina Urusi halikutoka tokea tu hewani, linatoka katika Biblia. Maana yake nini sasa? Ni vizazi. Ninachosema sasa hivi tunakwenda kuangalia, tunaangalia vizazi. Descendants wa Magogu. Majina yao na leo hii hayo majina ni mataifa gani? Tuko pamoja? Tunaangalia majina yao na majina hayo leo hii ni mataifa gani? Ndio maana nyuma nilikwambia ni kwamba mataifa ya Magogu tunayajua na Gogu tunamjua, nimeisha mkwambieni. Sasa hapa ndo naanza kuambia sasa, descendants au mataifa ya Magogu. Amen. Mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Na nilishakwambia kwamba vita hii ya Urusi na Ukraine unaweza ukaichukulia juu juu, lakini ni biblical. Na kibiblia. Na kimsingi kwa ufupi sana, Urusi anayemtafuta sio Mruki, sio Ukraine. Ukraine ipo kama barrier. Ipo kama barrier, kama ukuta. Ipo kama ukuta ikimzuia Mrusia, ikimzuia ukuta, ukimzuia Mrusi kwenda anapopataka. Kwa hiyo Mrusi anachokitaka amuondoe huyu Russia, amuondoe huyu Ukraine ili apate njia iliyo safi, iliyonyooka, aingie anapotaka. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo Meshek tumeshamsikia. Meshek, Moscow, majina yanabadilika nyakati na nyakati, nyakati nyakati ilikuwa inabadilika. Ilikuwa Meshek mtoto wa Jafet, Jafet alikuwa anazaliwa na Nuhu. Then baada ya Meshek ikawa Rosh. Then Rosh ambayo ndio Russia, ambayo ndio Russia sasa. Nisikilize, mtoto mwingine ambaye alitoka katika viuno vya Jafet alikuwa anaitwa Tubal. Tubal leo hii ndio Uturuki. Ndio Uturuki. Maana wali migrate Tubal, walihamia Uturuki. Uturuki ndio Asia ndogo, Minor Asia. Asia ndogo. Kwa hiyo Tubal pia ni vizazi, ni watoto waliohamia katika nchi ya Uturuki. Kwa hiyo nchi ikaitwa kwa jina la mtu. Hatimaye leo hii inaitwa Uturuki, lakini Uturuki au Turkey, kumbe ni jina ambalo linatokana na jina la mtoto wa descendants wa Nuhu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mtoto mmoja wapo wa Jafet alikuwa anaitwa Tubal, ambayo leo hii ndio Turkey, Uturuki. Unaona? Niko na kusomea sasa majina ya mataifa ya Magogu. Magogu ni wakina nani? Je, Magogu ni wakina nani? Ndio hawa nakwambia. Gogu nimeisha kwambia. Gogu nimeisha kwambia. Gogu ni mfalme aliyekaa kwenye nchi, kwenye ardhi ya Magogu. Utaangalia sasa. Rais aliyekaa kwenye nchi ya Magogu. Na hawa majina wote hawa, majina yote haya ninayosoma haya, yote wako Russia. Baadhi sana wako nje ya Russia. Wako nje ya Russia. Utakuja kuangalia. Kwa hiyo mmoja wapo alikuwa anaitwa Tubal, Tubal ambaye ni Turkey. Turkey iko nje ya Russia kidogo. Gomer pia alikuwa ni mtoto ambaye alitoka katika viuno vya nini? Vya Nuhu. Gomer leo hii ndio Urusi ya Mashariki. Gomer, Urusi ya Mashariki. Lakini pia inakwenda mpaka Ujerumani. Gomer. Kwa hiyo tunaposema Ujerumani pia kwenye Biblia kuna unabii wake. Kwa hiyo kusoma Gomer unaweza kuzielewa mpaka uingie kwenye historia na jiografia uweze kuelewa kitu kamili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba vita inayopigwa leo hii ya Urusi na Ukraine ina kitu kikubwa. Mada yangu ya nyuma nimesema hivi, vita ya Armageddon ina mahusiano gani na vita kuu ya tatu ya dunia?
Nisikilize. Vita hii unayoona ya Urusi na Ukraine inaweza ikawa ni chanzo cha maandalizi ya vita Armageddon. Na vita Armageddon ikaja kuandaa vita kuu ya tatu ya dunia. Au vita kuu ya tatu ya dunia ikaja kuandaa vita ya Armageddon. Ni vitu vinavyotegemeana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hebu nikwambie kitu cha ajabu, nikuchekeshe. Kuchekeshe. Wakristo ni washauri, watumishi wa Mungu wa Kristo. Hebu iweni watu wa neno. Iweni watu wa utafiti. Tusiwe wazembe. Tusiwe wazembe kufanya utafiti. Wakristo. Si mnajiita Wakristo bwana? Japo Biblia haisemi kwamba kuna Wakristo. Neno Wakristo kwenye Biblia liko mara hizi mbili. Ila Biblia inatamka wanafunzi wa Yesu, wanafunzi. Tabia ya mwanafunzi ni kujifunza, ni kufuatilia, ni kusoma, ni kutafiti. Mimi ningependelea tujiite wanafunzi wa Yesu. Ningependelea hivyo. Tujiite wanafunzi wa nini? Wa Yesu, watafiti. Tunasoma, tunachimbua, tunabukua, au sio? Neno la Mungu. Lakini kujiita Mkristo utakuwa ni yule yule tu. Ni yule yule tu. Basi ujue linaloendelea basi. Hata haya yanayofundishwa utakuwa utayabishia, utayakatalia. Kwa hiyo tujiite wanafunzi wa Yesu. Na Yesu ndiyo anavyoshauri. Mitume wake aliwaita wanafunzi, akawaita mitume, akawaita tenashara, lakini hakuwahi kuwaita Wakristo. Na waliokuja kusema neno wa Kristo ni watu wa kawaida. Kwa hiyo hebu tuendelee sana hayo. Tuendelee. Tumefika katika Gomer. Gomer ni mtoto pia ambaye alikuwa anatoka katika viuno vya Nuhu, ambayo leo hii ni Urusi ya Mashariki. Si unajua tena? Na Jerumani. Germany au Germany. Puti pia alikuwa ni mtoto aliyekuwa anatoka katika viuno vya nini? Vya Nuhu. Puti. Kileo hii ni Libya, taifa la Libya. Tunaposema Puti, Biblia inaposema Puti, maana yake ni Libya ya leo. Libya ya leo. Tuko pamoja? Majina haya ninayosoma haya yote ni descendants wa Magogu. Ni majina yaliyokuwa ya watoto wa vizazi vya Nuhu, lakini leo hii ni mataifa. Leo hii ni nchi. Amen. Tuendelee mbele. Kushi. Biblia inaposema ikatamka Kushi, haya yote majina yapo kwenye kitabu cha Ezekiel sura 38 mstari wa kwanza mpaka 5. Nimesema hivi, Wakristo someni neno. Sio mnajiita Wakristo? Lakini jiite mwanafunzi wa Yesu. Tuwe watu wa neno, tusome neno. Mambo yote yamo. Sio watu wa kuambiwa 2 mara 2 ni 20 alafu nasema amina. Unaambiwa 2 mara 2 ni 20. Is that true? Hebu uweze kuhoji kwamba no, 2 mara 2 sio 20, 2 mara 2 ni 4, sio 20. Kwa hiyo Wakristo tusio watu wa kusema ndio ndio ndio. Hoji, tafiti, soma. Nyakati za kusema ndio, nyakati za kusema amina amina amina, unachoambiwa zimepitwa na wakati. Hizi nyakati za kutafiti. Kwa nini naabudu hivi? Kwa nini naambiwa hivi? Kwa nini naambiwa niabudu Mungu hivi? Kwa nini? Kwa nini? Why? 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 Itende kazi. Ni nyakati ambazo sio za kupoteza muda, nyakati za kutafiti na kujua kweli ili kweli tuweke huru. Amen. Kushi nimekwambia ni Ethiopia. Ilikuwa ni jina la mtoto alikuwa anatoka katika viuno vya nani? Vya Nuhu. Jina hilo hilo la Kushi leo hii ni jina la nchi Ethiopia. Kwa hiyo Waethiopians hawa ni Wakushi. Na kwa lugha nyepesi, black people wote. Black people, watu weusi, ngozi nyeusi, wote tunahesabika kama Wakushi. Nisikilize, tuendelee. Kuna Mesheki. Nimeweza kuambia Mesheki ni Moscow. Kuna Beth Togarma. Beth Togarma. Ni Urusi ndogo pia hiyo. Mtoto ambaye alikuwa anaitwa Beth Togarma. Leo hii ni Urusi ndogo. Ipo pia Urusi ndogo. Kuna Persia, Wajemi. Biblia inasema Wajemi, Wajemi. Uajemi. Uajemi unayosoma kwenye Biblia ndiyo Irani ya leo. Irani, taifa la Irani. Ndio Uajemi ya leo. Taifa la Irani ndio Uajemi ya leo. Nisikilize, namalizia. Nisikilize, twende wote, namalizia. Biblia inatunza hapa, tuzungumze tumalizie. Haleluya. Leo mada ilikuwa ni kwamba nikutajie Majina ya descendants. Hallelujah. Majina ya descendants wa nani? Wa Nuhu, na matokeo ya majina yale, na majina yale leo hii ndiyo mataifa. Majina yale leo hii ndiyo mataifa kama nilivyokusomea hivi. Amen. Nimekwambieni maana ya Gogu na nikakwambieni maana ya majina yanayopatikana katika Biblia Ezekiel 38, na majina hayo leo hii ni mataifa gani? Bila shaka umenielewa. Nisikilize. Sasa mfalme anayekaa katika ardhi ya Magogu utamuelewa leo kuna mfalme nani? Mfalme nani? Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Siku nyingine tutaendelea. Tuanishe, tutafute, tufanye comparison, tuone vita ya Armageddon na vita kuu ya tatu ya dunia vina mahusiano gani? Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Shalom.